Imeleta wasiwasi mwingi humu nchini ni kwamba waziri wa kawi Davis Chirchir amekanusha madai kwamba bei ya mafuta inapanda humu nchini kutokana na vita vinavyoshuhudiwa kati ya taifa la Israeli na Hamas na ile ni Palestine. Kulingana na waziri Chirchir, madai hayo ni ya kupotosha umma, akisema gharama ya mafuta inatokana na mabadiliko katika soko la kimataifa na kushuka kwa thamani ya shilingi ya Kenya. Alikuwa akizungumza mbele ya kamati ya uwiano inayoongozwa na Kalonzo Musyoka na Kimani Ichung'wah.
It's basically looking at the future. It's an article which is published. Your Excellency, it is geopolitics which we are discussing in this room today, to the extent that the pricing of petroleum products has exacerbated the depreciation of the shilling in the last short while by about 25%. That's why CS Treasury was saying even if everything remained the same, the 25% depreciation would still cause the pain that we are discussing today. So we will need that correction so that we don't basically send the wrong information.
Mtazamaji.